Damayole, mimi tabia za mwanao zimenichosha. Yaani mimi tumekaa hapa nimeona tu bora nikuambie. Hapa ni nyumbani kwangu, mmekuja hapa na shida shida zenu nimewapokea. Lakini mtoto wako mambo anayofanya mwenzangu yamenichosha. Mbona mimi kwani nyie mjui kwamba mimi hapa nimeolewa? Nimeolewa mtoto wako mtaani kwa anatembea na waume za watu, haeleweki, anachambana na watoto watu humu mtaani. Hivi mnafikiri mimi hapa watu wananichukuliaje kwa mfano?
Kwa hiyo tumeanza kusimangana sasa.
Hapana, sio kwamba nakusimanga. Wewe tabia mtoto wako anazofanya unaona ni nzuri? Wewe mwanao anafanya unaona ni mazuri, unafumbia macho kwa sababu ni mwanao, si ndio?
Sio afumbii macho mdogo wangu, ni mtoto wangu nimemzaa, nitampeleka na wapi? Nimgawie nani?
Sasa dada, nataka uniambie tufanyeje sasa? Maana mimi mpaka palipofikia hapa nimechoka dada, nimechoka.
Aha. Hilo ndo neno lilikuwa umebakisha.
Yaani amenifika hapa mimi.
Hilo ndo neno kusema tufanyeje, tukae chini mimi na mdogo wangu tushauriane.
Eh? Haya, niambie tufanyeje dada? Mimi kitu ambacho nimeona hapa dada, kwa sasa hivi hapa, hata kama nauli nini ni kodi niwachangie dada, mhame mkatafute sehemu mkae na mtoto wako ili mnitolee hii aibu. Hivi mimi nitaishi hivi mpaka lini dada?
Ukisema hivyo mdogo wangu, tutaenda kukata vichokoroni tena. Hivi tulikuwa tumeshakaa kwenye nyumba nzuri. Tumkalishe tu chini Kitutu.
Dada, tangia mji hapa mimi amani sina, kila ninapopita nanyoshea vidole.
Mdogo wangu, ni swala la kumweka Kitutu chini. Kitutu ni mtoto kama wengine.
Bwana jamani, hapa navyojisikia mimi.
Tena huyo, tena huyo, tena huyo Kitutu.
Kitutu.
Kitutu weka, haya unapeleka wapi?
Naenda kukata kachumbari.
Una hela? Una hela?
Mamdogo.
Rudisha, rudisha.
Hebu nisikize kwanza mamdogo.
Kitutu nasema.
Narudisha lakini naomba unisikize. Mimi nikienda kukata kachumbari vijioni na kupa hela yako kuna shida gani?
Kitutu nasema weka, sikopeshi kwa nani vitu kwa mtu kama wewe. Weka.
Mama, mama, nakwambia huyu ana roho mbaya kama nini?
Lete, lete. Huko ulikotoka.
Angekuwa na lombange tuweka ndani kwake Kitutu.
Dada, hebu ongea wewe.
Hizo nyanya baki nazo naenda kula na mandazi mpaka ya.
Wewe, rudisha, rudisha. Mandazi unajua unga ngano
Jamani, mtoto
Unaomba sana mamdogo nakwambia, na ndio maana ufanikiwi, ndio maana ufanikiwi.
unauza shilingi ngapi wewe? Hivyo unavyokula unga ndani unatoa wewe. Hivyo unavyokula ndani unatoa wewe.
Nini? Vitu gani?
Eh?
Vitu gani?
Kwenda bwana wewe.
Kwa vitu gani nakwambia wewe mama tuondoke.
Nenda kwa mtoto wako unakwambia ashani shida tabia.
Nini nimekushinda?
Hapa muondoke.
kaa kwanza hapa kwanza.
Nimekushinda tabia nini?
Hapa muondoke. Kitutu, nitakusililia ngumi wewe. Alifanya unaniweza au kwa sababu mimi mfupi?
Jamani, hivi huyu mtoto jamani, jamani.
Yaani dada huyu Kitutu mimi amenichosha. Mtoto alisikika kama pilipili. Yaani mtoto likitoka hili linaingia hili. Huyu mtoto umemzaa umemwokota huyu. Amebadilishiwa hospitali. Mbona mimi sielewi?
Basi dada, basi mdogo wangu, basi mdogo wangu.
Mimi nimechoka kwa kweli. Mimi siwezi kuvumilia tena damani. Muondoke ndani kwangu jamani.
Usitumie hasira mdogo wangu.
Anafanya mtani, waume zao anachukua. Mwisho atamchukua mpaka babake mdogo.
Mama, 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 nasemaje njoo kwanza. Njoo.
Jamani, Kitutu unanipeleka wapi Kitutu?
Njoo achana naye, njoo. Nasemaje mama njoo.
Akitokea mteja hapa mimi nitajua hizi nyanya zinapangwaje jamani. Tumeenda mazima.
Twende. Habari za kunitiatia aibu huku mtaani, mimi nimechoka, nimechoka.
Wewe unanitafuta nini mamdogo?
Nimechoka dada.
Jamani, nini tena? Nini tena?
Dada unamwona shida yako bwana. Chukua tabu yako, nimechoka. Dada nimemkuta amesimama na mume wa rafiki yangu.
Mamdogo usinichanganye kabisa, kila nyumba ina namba hapa mjini, acha ushamba.
Dada unamsikia?
Mume wa shogako, huyo shogako anakusaidia nini wewe?
Dada unamsikia mwanao?
Kitutu utabadilika lini mwanangu?
Unamsikia mwanao? Unamsikia maneno yake anayosema, lakini mimi nikiongea mnasema mimi nakuonea dada.
Namsikia. Nisikilize mdogo wangu, nisikize mdogo wangu. Kitutu utabadilika lini wewe?
Mama, kubadilika kuhusu nini? Mbona nyumbani mimi na mabwana wa kila aina, hujawahi kuniambia kuhusu kubadilika.
Ah, kumbe ndio tabia zako ndio maana nataka kuzileta hapa mama, hapa hizo tabia hazitakiwi hapa.
Kama hazitakiwi
Jamani.
Ndio mtakapotoka hapa nyumbani kwako mkafanyia huko huko mlikozoea kufanya.
siendi kokote. Mama mdogo, siendi kokote.
Dada, nisubirini hapa vilago vyenu na vileta.
Mimi amenitosha, yamenitosha mtoto.
Mama, aondoki mtu, aondoki mtu, ngoja, aondoki, aondoki.
Sasa tutaenda wapi tukifukuzwa? Kitutu tutafukuzwa tutaenda wapi?
Wewe unataka kuniletea ujinga mimi? Wewe huwezi kuniletea ujinga hata siku moja.
Achia mlango.
Nakwambiaje?
Achia mlango wewe. Wewe tena vipi wewe?
Nakwambiaje? Yaani leo utoki humo ndani, kila kitu fanya humo humo, tunajifanya unajua eh?
Ndio umenifungia.
Utajua hujui wewe.
Wewe umenifungia mlango wewe Kitutu wewe.
Utajua hujui. Mama, nasemaje? Sitaki uniambie chochote, nimemfungia mlango leo afanyie kila kitu humo ndani. Yes, anajifanya anajua. Alafu mimi ndo mjuaji sana, mimi ananikuta nimesimama na mambo yangu.
Alhamdulillah. Kitutu tumemkomesha maana anaongea kama kaminywa karanga mdomoni.
Ananiingilia. Ji. Mama nisikilize. Mama naomba unisikilize. Yule pale atoki mule ndani.
Wakati mwingine ananifurahishaga kidogo lakini sio vizuri, umemfungia mlango atatokaje?
We. Mama wewe ndio unajifanya unamtetea mdogo wako. Nikifanya kitu sasa wewe Kitutu nyonzo biti mvule.
Sikatufa.
Wewe.
Katustiri nyumbani kwake, tutafukuzwa mwanangu.
Katustiri nini bwana wewe, leta mandazi tule, leta makati nini tule. Oh, kaa hapa.
Hebu lete mandazi ya watu Kitutu jamani.
Unaona? Unaona wewe?
Haya vitu vya watu vya biashara tu.
Wafadhilaka wapundaka. Wafadhilaka wapundaka. Wewe si unajifanya mjuaji wewe? Nikiwa na mambo yangu unaniingilia sana, unaniingilia sana nakwambia. Na ninasema leo utakaa humo ndani mpaka nyumba ikuite jina.
Kitutu mwanangu, mfungulie mamako mdogo sio vizuri. Tukifukuzwa tutaenda wapi jamani?
Kitutu mwanangu nifungulie, nimechoka mwenzio Kitutu, njaa inaniuma mimi. Mama sikufukuzi tena.
Mwamba huyu hapa nakufungulia.
Ka! Watu wote wazae. Dama kweli ndo nijua kuzaa.
Wale wako nakwambia uje uniingilie kwenye mambo yangu. Toka humo.
Mbona nimekoma jamani?
Hivi mdogo wangu, Kitutu umemtuma?
Sijamuona toka asubuhi dada.
Yaani tumbo linanitetemeka sio kaenda wapi?
Mtoto anakutesa dada. Damale.
Hey!
Damale.
Oh.
Mwanao Kitutu anapigika.
Wapi?
Anapigika huku.
We.
Anapiga kweli yani.
Mwanangu jamani, mwanangu mimi.
Jamani,
Tulieni, tulieni, tulieni kwanza, tulieni, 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 tulieni.
Sisi tunavyotuona hapa wote sisi hapa huyu. Kashatufanyia matukio na mpaka dakika hii sisi huyu kaingia na huyu mwana kaenda naye ghetto huyu kamkimbia akachukua hadi simu yake kaondoka. Mimi na hivyo hivyo. Yaani kashazoea hiyo tabia yake mama yangu.
Kwa hiyo sasa mnafikiri nyewe kumpiga ndio suluhu?
Sisi tunataka mali yetu. Sisi tumalizane naye.
Basi naombeni tu nisikilizeni mimi mama yenu. Mumsamee mwanangu.
Kwanza tunapata vipi hela yetu? Leta vipi hela yetu kwanza.
Sikiliza wewe. Wewe nisikilize mimi.
Vipi hela yetu?
Gengeni kwangu si unapajua hayo?
Ninapajua ndio.
Unapajua? Basi naombeni tufanye hivi. Mtakuja pale gengeni kwangu nitarudishia hela yenu.
Saa ngapi sasa? Saa ngapi sasa?
Hata jioni, hata jioni.
Jioni mchukue hela yenu, lakini muacheni jamani, mwache tuondoke naye.
Mama, tunakuheshimu
Lakini si mnanijua mimi.
Yaani mnabaki kama tunakujua wewe.
Basi, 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 basi mwanangu.
Mama, sisi tunakujua wewe. Kwa hiyo unamweka samana huyu ndio Mama, bila wewe.
Basi kwa ajili ya wageni.